Naitwa Mara Brian, Captain Kusco FC. Tunashukuru tumefika hapa Pipeline, tumekuja build up match. Tunajitayarisha for the Governors Cup ahead of us. So hizi games zinatusaidia, so we have to looking results. Leo tuko na game mbili, tuone mahali tumefikia na preparation zetu. Asante.
Kwa majina ni Moses Chris. Vile tu captain wangu amesema, mimi ni assistant captain. Tuko ready. Tusha preparation ilianza kitambo. Tuko ready. Sisi tunangoja tu fixture na tuangalie mbele. Hiyo do tunaikujia na tunakuja hiyo glory. Ni hiyo tu.
Mi naitwa Morris Chimuti na represent Old Boys, third captain. Our main captain is not present. Tunasema asante kwa kuona hii friendly. Sisi tutacheza mpira ya kujibamba, we are veterans. So tumekam kupea vijana mazoezi, tuone kama watatupiga. So tuta
Ready, twende kazi.
Okay, mi naitwa Morris Chimuti na represent Old Boys as their third captain. Leo tumewa invite Kusco for a friendly build up. We are a team of veterans, so sisi tunataka kuwapatia mazoezi tuone vijana kama wataweza ama hawataweza. So wacha kiwanja iamue 90 alafu wataenda na ushuhuda. Yes.
Kwa hivyo leo mnawa challenge.
Tunataka kuwapea challenge moja kali sana, tuone if they are ready for that Governors Cup or if they are just dilly-dallying and wasting time. Yeah.
Na nyinyi pia mko kwa Governor Cup.
Sisi we have not yet decided, but we'll be giving you a word soon if tutakuwa tuna participate. Yeah.
So tutarajie nini siku ya kuanzia sasa?
Mo expect to lose.
Mkishanyorosha Gusco, mtawanyorosha ama watawanyorosha?
Yeah. The best team will win, of course, on the pitch. It's not about football is not about talks, it's about what you do on the pitch. So since we are going to do what we can do on the pitch, tuone the best team itakuwa ni nani. Yeah. But we are optimistic tutawapiga. Yes.
World Cup hivi timu gani?
World Cup bado ni mbichi sana, but we are rooting, definitely we are rooting for an African team. I'm for Senegal and Ivory Coast and Morocco. So for those three, I'm sure we can be somewhere number 3 or number 1, number 2 hapo.
Three.
This time we are rooting for Africa. Yeah.
Thank you sana.
Thank you.
Ooh.
Naitwa Steve Orende. Mi ndo nita decide hii match between Kusco and Old Boys. I expect a very good game. They are very good teams. It's not my first time to see these teams when they are playing. I've refed them in several games and I expect a very I know last year I've refed Cambridge.
This year, last year.
Old Boys, I ref them almost every weekend.
Last year venye walikutana kulikuwa aje?
Kusco are a very good team. They had very good boys, especially at the defense. And I expect to see the same players with the good football that I saw last year. So I'm expecting a very good game from both teams. Yeah.
Okay, tukiongelea issue, niko na issue ya ule referee ule Msomali. Wewe kama ref, uliona hiyo nini ya ref ilikuwa fiti kweli?
The issue of Omar Artan is a very difficult issue. But as the FIFA said, they have up to some limits. There are some things they cannot control.
Control.
They cannot control. When a state decides which people enters their country, you cannot go against. So we leave that for FIFA. They will see how to do with him. I already saw they gave him the Super Cup. That is between PSG and Aston Villa. He will see that match, and we expect to see a very good game from him.
Thank you sana kutoka referee. Umesema referee jina ni gani bana?
Steven Orende kutoka Eldoret.
Steven kutoka Eldoret. Aya, hebu salimia watu Gambridge Radio, waambie unasikiza Gambridge Radio of course.
Nasikiza Cambridge Radio, wenye wanatusikiza kudos, na muendelee kusikiza Cambridge Radio.
Thank you sana. Na hata wewe pia tunakualika Gambridge Radio kuja upige mambo ya mpira, utuambie ref challenge gani unapitia.
Asante. Nisiko sawa.
Ah, thank you sana.
Asante.
Of course niite presenter Kala, niko na Robert Akama hapa. Manager wa Gusco. Twende kazi manager, vipi lakini?
Mzuri sana, naitwa Robert Akama, Mimi ndio team manager wa Kusco. Tuko na game hapa Pipeline leo, then tuko na ingine Huruma saa 10. So tunaanza na hii, tuende na hiyo ingine. Tunaleta vijana, nataka wasaidie community. So sisi yetu ni ball na tunakapiga. Yeah.
Na ukiangalia game ya sahii venye mnacheza sahii na mkija mcheza game saa 10, unaona ni kama vijana hawatakuwa wamelemewa nguvu ama?
Hawatalemewa because niko na squad depth. Niko na vijana 26. So mwenye anacheza hii hachezi next.
Oh, mwenye atacheza hii bado ile ingine hatacheza.
Hatacheza juu ya fatigue.
Roba, wewe ni mtu wa mpira sana, wewe umekuwa kama coaches manager. Ukiangalia World Cup unaiona vipi? Hizo sheria wameweka mingi, unaona ni kama zitatufungia nje kwa World Cup ama vipi?
Sheria wameweka mingi, but unajua unaona mwenye ako kwa country yake inakuwa ngumu kidogo kurule. But wangezuia kidogo watu enjoy. But sisi tuna support African teams ili to make sure African teams wamepata.
Roba, African team una support gani?
Mi niko Senegal.
Wewe ni mtu wa Senegal. Na iwapo Senegal ikitolewa kwa game ni football.
Ni football bado.
So matarajio, tutarajie nini kutoka hii World Cup? Kwanza inatufundisha nini kwa vijana wako?
World Cup, vijana wanapenda kuwatch World Cup. Hata shule tumewekea TV kubwa, wana watch game zote. Yeah. Sasa issue ni hiyo time, unapata game iko saa 10, saa 9 usiku. So unapata vijana wamelala, but bado tunafuatilia. Yeah.
Na tukiongelea Gusco, nasikia Gusco umesema tunaingia Governor Cup. Mmejipanga vipi?
Squad iko fiti, hata sasa hivi utasikia matokeo tu. Kuna haja kwa football hakuna kujipiga kifua. Utaona matokeo tu after game. Utasikia kama si 5 ni 6.
Umejiamini?
Hapa saa hii, si kesho.
After game tutaongea tukienda Huruma.
Huruma tukiongea utasikia results ya Huruma.
Lakini ukiangalia games zimekuwa na challenge sana hii sana sana hii Eldoret. Sponsor wako namna gani?
Sisi uzuri yetu tuko na sponsor ya Cambridge, ndio ina support kama shule, so tunafurahia, but mwenye anakuja kwa board bado tunakubali. But sasa hii tuko na Kusco, Cambridge ndio ina support vijana, hata vijana walipi fee, wanakaa tu, wanasoma. So tunadepend kwa Kusco.
Lakini Roba, unaona kama hii kauli yenye unasema vijana walipi school fees, unajua saa hii wapo kama kwa kijana anakuona, so unaona kama Cambridge itakuwa na vijana wengi because usikia hawalipi school fees, wanakuja tu wanasoma bure na wanafundisha mambo ya ball na nini. So unaona kama vijana wengi wanastahili kujitokeza sana.
Issue ni mimi naangalia talent. Mwenye ako na merit, lazima kuwe na talent, na hapa si academy, hapa hatufunzi academy, hapa ni ball tu.
Au uchukui tu vijana hivi hivi?
Kama huwezi piga touch 10 kwa game, hiyo si football. Mimi hapa napiga touch karibu 20 niko na ball. So mimi sitaki mtu mwenye haja train. Nikipata mtu mwenye ako na ball mzuri, anajua ball, tunamchukua.
Oh, ni time yako kuchukua, si time yako yeye kujileta.
No,
Ni wewe uangalie kama talent iko.
anakuja trials kwanza, tunamwangalia anafanya nini.
So far so good, umechukua wapi na wapi?
Sasa hivi niko na vijana 26.
Kutoka wapi na wapi?
Nimetoa Uasin Gishu, nimetoa Elgeyo Marakwet, nimetoa inaitwaje Kaiboi pale chini, niko na vijana wawili.
Uasin Gishu ni kubwa bana, wapi Roba? Kaiboi.
Nimetoa Iten, hiyo ni Elgeyo Marakwet. Nimetoa wengine Homa Bay, wengine wametoka Kuria, Migori County, wengine wametoka Kisii. So wote mimi naangalia merit ya kila mtu, siangalii anatoka wapi, bora anajua ball.
Na venye ukiwatoa, sema kwa mfano umetoa ule kijana umemtoa, umesema huyu wa mbali wapi Kisumu, Migori.
Hata captain wangu ni Mkuria.
Anatoka Kuria, huko kwa mpaka karibu wa Tanzania na wa Kenya, Isebania.
Isebania huko chini.
Ai, umetoka mbali. Kwa hivyo wewe ndio manager mwenye unanunua wachezaji kutoka mbali.
No, tunafanya scouting. So tukipata player mzuri tunamchukua.
Na ukiongelea game, tukiongelea hii Governor Cup. Governor Cup iko na timu kama ngapi?
Nimeregister number 7 ni Kapsowar Ward, sijajua hizo zingine, but mi Kapsowar nimeregister number 7. Tuko ready, tunangoja tupate fixture tuanzane na wao.
Inaanza lini?
Wanamaliza registration 26 this month. So then ndio watoe fixture ndio tuanzane na wao.
Na usi naona ni kama governor wametoa, ukiangalia wametoa pesa mingi hapa wakiinvest pale ama
Ni 1.4 million, but ukiwin kwa ward ni 500 hiyo hiyo ukienda, but ukiwin yote ni 1.4 million. Nashukuru county kwa hiyo na tunaomba ikuwe ukweli na then sisi tumeparticipate, tunaingia ndani to make sure tumedeliver.
Okay, Robert, wacha tuulize, ukichukua hiyo one point plan kwa vijana ni gani?
Kitu ni kuwapea equipments kwanza and then kila kijana apate share yake because ndio wamejituma kwa kiwanja.
Wapate share alafu equipment.
Equipment, balls, uniform and then I think watatupea uniform tukiingia hata kwa hiyo league, but wakimaliza pesa ni yao, wao ndio wamejituma. So mi tukimaliza, there's a time nilicheza pale Sports Club Showground ya Mishra, akatupea 100K.
Shukrani.
Mi naita captain kwa office, tunaelewana, unachukua pesa ngapi? Because vijana ndio wamejituma, sisi tunakaa technical bench.
Vijana ndio waamue wanataka aje,
Waamue tunachukua, waniambia nipee 50%, nikawapea 50. So wakajipanga.
wakajipanga.
Sasa unawaambia wenyewe wajisort.
Kwa hivyo ni manager, uko relationship yako ni noma sana na vijana.
Na lazima vijana wajua sasa ndio wanasweat kwa kiwanja, so lazima wakuwe comfortable kwanza.
Na lazima ukuwe na mipango kamili.
Lazima kuwe na structure, lazima kuwe na budget ya team ndio ili run team.
Okay, tukiongelea budget ya team, mwaka mzima una spend pesa ngapi kwa budget ya team kama Gusco?
Na spend 2.4 million.
Wah, 2.4 million.
So unaona kama tumekuja hapa, vijana wanataka lunch, tumekuja tumeweka basi mafuta, dere anataka pia yake. Kuna watu wa media pia kama wewe. Sasa unaona at the end of the day nasipata tumia karibu 20. That's a day. So ukiangalia one year, 2.4. The lowest.
Yes, of course, kama kawa kama dawa niite presenter Kala, bado tutapiga story na yeye, lakini wacha tusikizie game ikiisha, bado tutafuatilia hizi story za mpira ziko aje. Tuko na Robert Akama. Robert, tuende kazi, jitambulishe vizuri tena, ambia watu mambo.
Naitwa Robert Akama, team manager wa Kusco.
Kwa ule mtu anataka anashinda tu, Robert Akama ni manager wa Gusco, akitaka kusponsor, kusupport team anaweza kupata aje?
Anaweza kuja kwa office ama apige simu 0708 411 765 65.
0708 411 761 65.
Hiyo ni office number. My personal number is 07 19 75 34 20.
07. Na kuna madem pia naona hii na hapa wewe. Sawa. Thank you sana Roba.
Nashukuru bro, nitakuja Huruma, nitapiga mtu huku tena.
Haya sawa.
Sana nashukuru kabisa.
Mwanji, karibu sana.
Asante sana.
Of course, mambo vipi?
Mambo poa.
Ehe.
Yes.
Game inaendaje?
Game hapa ni Huruma United home team na Sugoi FC kutoka kwa president wetu huko Sugoi. Saa hizi ni Huruma United 2, Sugoi 1. Hii ni first half imeisha, tunarudi second half. Yes.
Na kuna hii Governor Cup. Governor Cup mmejipanga aje?
Governors Cup wamepeana mpaka tarehe 26 mwezi huu timu zifanye registration. Alafu kuanzia hapo wata vet teams, kuna requirements pale wata vet, after vetting timu zita kama za Huruma hizi zote tuko na, we hope tutafika around 20 teams zenye zinakuanga active, tuchape game zetu zote tupate winners. Winners atapewa 100K, number 2 atapewa 50K, 30K, alafu 20K number 4. The best team itawakilisha sisi kwa sub county level, alafu tukitoka hapo tutaenda county level ambao nini finali tutakuwa sports club siku ya finali, na we hope haitakuwa kama vile yenye iliisha pale, itakuwa mzuri zaidi zaidi ya hapo. Tunaomba gavana wetu pia achukue the best people aweke kwa committee yake wenye watarun hiyo tournament. Kama hapa mimi mwenyewe nasimamiaga tournament zote za Huruma zenye zinafanyika Huruma, and I pull a very big crowd zenye huwa wenye huwa wanakuja kuwatch finals, na naomba hii final always tunakwanga final zetu za Huruma zinakuwa very peaceful. Yes.
Na tukiongelea Huruma imekuwa ina host game mingi sana. Benefit za team ina benefit aje kwa hizi game?
Kwanza hii ya governor.
Ya governor, last time we benefited, we got around 50K na ingawaje haiku proceed kwa sub county level. Kuna mambo ilifanyika hapo katikati itakuwa baadaye, lakini this time I hope itaisha mpaka kwa na najua timu yetu ya Huruma yenye itawakilisha Huruma kwa wale washindi watafika finali ya sub county level. Kitu chenye ningeomba tu gavana wetu kwamba usiwache wasichana wetu nyuma, waje men pia waende pamoja na wasichana wetu. Alafu pia volleyball naona wananikujia sana, wanafikiria hata wanadhani mimi ndio naandaa hii vitu. So naomba tu volleyball na wasichana wetu pia wakuwe included. Yes.
Na imekuwa game ikiandaliwa Huruma Ground, unajua tu ni Muhanji anapanga. So unaona ni kama wasichana, unaona ni kama umewatenga.
Kwanza imenipea pressure sana juu wanafikiria Muhanji anapanga, nimejaribu kukaa nao. Kura ni tournament ya governor ni political. So kwa wasichana wako na kura, wanaume wako na kura. Naomba tu aconsider ile request kwamba wanaume wakati wanacheza wasichana wetu pia wacheze. Na tuko na Huruma kama tuko na very, very strong team, teams zenye zina compete hata paka kwa ligi. Timu kama sita very strong, lakini timu zote kwa jumla za ligi ni 12, zenye ziko kwa ligi ni 6. So tunaomba tu wasichana, for example timu moja iko na over 100 heads. So tunaomba times kama 10, tunaomba wasichana wote wacheze so that pia tuna elimu hapo mambo ya wasichana inakuanga very ngumu zaidi. So tunaomba wakati tunakuwa na tournament ndio tunajaribu kuja pale pamoja tuelimishe. Yes.
Asante sana Mheshimiwa Muhanji.
Yes.
Uko kwa race ya Huruma
Huruma mimi ni active aspirant 2027 na UDA obvious kama kawaida, chama ya serikali.
na chama gani kwa?
Nakuja nayo na mimi ni supporter wa President Ruto two term, gavana wetu two term, senator two term. Mimi mwenyewe niko hapo nakuja, nimekuwa nikisupport watu saa hizi mimi mwenyewe niko kwa race and I'm a very serious candidate. Nataka niingie hapo kwa race, kampeni zangu zinaanza mwezi wa 8 rasmi na nitafungua kwa hii uwanja. In fact nitakuwa na tournament kubwa hapa. I expect about 15,000 fans watching live. Yes.
Thank you sana kutoka kwangu presenter Kala, Cambridge Radio, Siasa TV of course. Thank you sana mheshimiwa.